Sisi Watanzania tunaona raha sana Mwaustralia akiwa ana shares pale Ngaku, lakini akija Tido au Rostam au Juma au Athumani tunasema hapa kuna kitu. Imekuwaje huyu ana hisa? Imekuwaje anamiliki huu mgodi? Lakini angekuwa Mchina pale, au angekuwa Mwaustralia, au angekuwa Mwingereza, au angekuwa Muhindi, ungesema mwekezaji. Kwa mwekezaji ni mtu wa nje, lakini mtu wa ndani si mwekezaji, ni mwizi.
Lakini swala hili la uwekezaji pia, Rostam mwenyewe pia umekuwa ukizungumzia sana kujaribu kutengeneza mazingira ya kupata wawekezaji kutoka nje kuja Tanzania. Kwa hiyo huzungumzii sana swala la Watanzania kuwa wawekezaji maarufu.
Mimi nimesema wazi kwamba kuna ulazima, na this is critical. Huwezi kuweza kujenga uchumi bila kuwa na wawekezaji wa ndani ambao wana biashara kubwa, sababu hatimaye mfanyabiashara wa ndani faida yake inabaki hapa ndani, inajenga humu ndani, inaanzisha biashara nyingine humu ndani. Nimesema kwamba kuna maeneo ambayo bado tunahitaji wawekezaji wa nje, hasa kwenye uwekezaji wa mkubwa sana. Kwa mfano, nimetoa mfano wa LNG.
Ndio.
Hamna kampuni ya Kitanzania inaweza kufanya huo uwekezaji. Sababu unazungumzia hapa kilomita 100 ndani ya bahari na kilomita 10 chini
ya bahari.
Ni makampuni machache duniani, tuseme hata nchi nyingi haziwezi. Ni makampuni ya kuhesabu katika kiganja cha mkono, ni kampuni hizi chache ambazo zina uwezo huo. Huwezi kusema sasa hii lazima tufanye sisi wapo ndani. Lakini biashara za kawaida leo kuna watu wanafungua kiwanda cha kutengeneza maboksi pale Mafinga, au tuseme wanauza simu barabarani. Yaani hawa hawataki kuwa watu wa nje, wanatakiwa kuwa watu wa ndani. Biashara ndogo, biashara za wastani, lazima tuweke viwango.
Lakini wewe huna biashara za wastani, huna biashara ndogo, una biashara kubwa. Kwa maana kwamba hapo hapo umesema wazi kwamba ungependa au unadhani biashara ndogo na biashara za wastani ndio za Watanzania. Ndio maana yako hiyo.
Nimesema kuna biashara ambazo zinatakiwa kutengwa, kwamba hizi ni biashara zinatakiwa kufanywa na Watanzania, kuprotect, kulinda wawekezaji wa ndani. Na nimeona serikali imeanza na hatua za kufanya hilo kwenye baadhi ya biashara. Biashara, kama kuna Mtanzania anaweza kufanya biashara kubwa, ni bora apewe Mtanzania kuliko apewe mtu wa nje, kwa sababu faida zake zinabaki hapa nchi. Lakini kuna biashara ambazo tunazihitaji nchini, kwa mfano imetoa ya LNG au technology, unatafuta vitu ambavyo hatuna hapa, unasema haya, huyu mwekezaji wa nje, madhali huyu mtu anakuja na mtaji wa kutosha.
Ndio.
Huwezi kusema leo mwekezaji wa nje akija na dola 200,000 hapa anakuwa mwekezaji. Dola 200,000 hata Mtanzania anaweza kuwekeza. Kwa lazima tuweke viwango. Hili jambo lazima liangaliwe kwa kina, kuangalia biashara gani zinatakiwa kufanywa na Watanzania, biashara gani zinatakiwa kuwa na ubia kati ya Watanzania na watu wa nje, wawekezaji wa nje, na biashara gani ambazo hata tukitaka sisi Watanzania hatuwezi kuzifanya kutokana na changamoto za teknolojia labda, au kwa kiasi kubwa ni changamoto za kuweza kupata mitaji.